Basi iliposimama hakukuwa na kituo. Hakukuwa na bango wala lango wala mtu wa kukaribisha abiria. Palikuwa na njia tu, njia nyembamba ya udongo mwekundu iliyopotea kati ya miti, kama kinywa cha msitu kinachofunguka na kumeza wageni wake kwa utulivu kamili. Amara Diallo alisimama nje ya basi, mkoba wake mgongoni na kuangalia mbele yake kwa muda mrefu. Hewa ilikuwa nzito, yenye uhai. Ilikuwa na harufu ya mvua ya juzi, ya majani yaliyooza kwa upole, ya udongo ulioshiba, harufu ambayo haikuweza kununuliwa wala kutengenezwa, iliyotoka tu hapa, kutoka moyoni mwa msitu huu ambao haukujua mwisho wake. Ndege zilipiga kelele juu yake, zikisomana majina ambayo hakuyajua. Kitu fulani kilichosonga haraka kati ya matawi, kidogo chenye macho, kikamtazama, kisha kikatoweka. Amara alimeza mate. Nimefika. Lakini neno hilo lilihisi dogo sana kwa kitu kilichomkumba ndani, hisia ya kusimama kwenye mpaka wa ulimwengu wake wa zamani na mwingine ambao ulikuwa ukimsubiri hapo mbele, kimya, mkono wake wazi. Sauti ilimfikia kabla ya mtu kumfikia. Amara. Sauti ya chini ya utulivu iliyotamka jina lake kana kwamba ilikuwa ikilijua tangu muda mrefu. Akageuka. Kofi Mensah alisimama hatua 10 mbele yake, akiwa amevaa nguo nyepesi za rangi ya ardhi, miguu yake bila viatu kwenye udongo ule mwekundu. Alikuwa mrefu kidogo kuliko alivyoonekana kwenye picha. Macho yake yalikuwa makubwa zaidi. Na tabasamu lake, tabasamu lile ambalo Amara alikuwa likilimbikiza kwenye folda ya picha za simu yake kwa miezi 4, lilikuwa halisi zaidi ya picha yoyote iliyowahi kuchukuliwa. Amara hakusema neno. Miguu yake ilianza yenyewe, ikimvuta mbele, na kabla ya akili yake kumalizia hoja yoyote, alikuwa tayari amesimama mbele ya Kofi, wakitazamana kwa sekunde ndefu. Sekunde ya aina ile ambayo inabeba ndani yake msimu mzima wa mazungumzo na masaa ya usiku ya kuzungumza na skrini na swali moja ambalo halikuwahi kutamkwa kwa sauti, lakini liliulizwa kila wakati. Je, hii ni ya kweli? Kofi alimnyosha mkono wake. Si kukumbatiana, mkono tu, wazi wa urafiki wa kwanza. Amara aliumshika na Kofi akasema kwa upole, "Umechoka, njoo." Nyumba ya familia yake haikuwa mbali, lakini njia hadi huko ilikuwa ndefu vya kutosha kumfanya Amara asahau uchovu wake. Walipita kati ya miti mirefu iliyofunika anga kama dari ya kijani, wakivuka daraja dogo la mboa juu ya kijito chenye sauti ya furaha, wakipanda kilima kidogo ambapo mizizi ya miti ilijipinda juu ya ardhi kama vidole vya mzee. Kofi alitembea mbele yake, akigeuza mara kwa mara kumwangalia, si kwa wasiwasi, bali kwa hamu ya mtu anayetaka mgeni wake aone kila kitu, asikie kila sauti, apumue hewa hiyo hiyo ambayo yeye mwenyewe amekuwa akiipumua tangu utotoni. "Msitu huu unakusikia," alisema ghafla, bila ya kutanguliwa na lolote. Amara alitazama pande zote. "Unasema nini?" "Ukiingia kwa moyo wazi, unakusikia. Ukiingia kwa hofu, naye anaisikia hiyo." Kofi alisimama, akamwangalia Amara. "Wewe, moyo wako umefika kabla yako. Msitu huu ulikuwa ukikujua tayari." Amara alitaka kucheka, lakini badala yake alipumua tu kwa kina, na kwa mara ya kwanza kwenye safari ile ndefu yote, alihisi mabega yake yashuke. Familia ilimsubiri mlangoni. Mama yake Kofi, mwanamke mfupi, mwenye macho makali lakini ya upole, alimtazama Amara kwa sekunde moja, kisha akanyoosha mikono yake miwili na kumkumbatia bila kusita, bila maneno ya kwanza, kana kwamba kukumbatia kulikuwa lugha yake ya asili na maneno yalikuwa tafsiri tu. Kisha akasema kwa sauti ya chini iliyoshikilia uzito wa ahadi, "Msitu wetu ni msitu wako." Amara alihisi machozi yakimfikia koo, si ya huzuni, bali ya aina nyingine kabisa, ya kushukuriwa, ya kutambuliwa, ya kuhisi kwamba safari yote ile, saa 30, ndege 4, basi moja na hofu elfu, Ilikuwa na maana. Usiku ule, walipoketi pamoja kula, Amara alitazama nyuso zilizomzunguka, nyuso za watu waliokuwa wageni kwake asubuhi, lakini sasa katika mwanga wa moto wa jikoni walionekana kama familia ya muda mrefu iliyopotea na kupatikana tena. Alisikia ngoma mbali ya pole pole ikitoka upande wa msitu, mdundo wa usiku wa msitu ukijiimba. Kofi alikuwa amekaa karibu naye, bega lake likimsogea kidogo, akimweleza majina ya nyota zinazoonekana kutoka hapa ambazo hazionekani kutoka Accra. "Ile," alisema, akiinua kidole juu, "tunaita jicho la msitu. Inachomoza saa 3 usiku tu. Ukiiona, inasema kwamba siku inayokuja itakuwa na siri." Amara alitazama juu. Nyota ile iliangaza kwa utulivu, isiyo na haraka, isiyo na wasiwasi, kama kila kitu hapa kilivyokuwa. "Siri," alifikiri. "Ninahisi tayari inajua yangu."